Game ya Bongo Fleva imeweza kuchangamshwa na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, nikizungumzia muziki wa mapiano. Imekuwa ni topic kubwa sana ambayo kila mmoja anaweza kuizungumzia kwa namna yake, na wasanii wakubwa wameweza kuonyesha umaridadi wao katika namna ambavyo wanaweza kufanya hivyo, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuleta topics na mijadala mbalimbali kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram. Watu wameweza kumshutumu Diamond Platinumz kwa kile ambacho amekifanya, kwa maana ya kwamba kuonekana amefanya sampling ya wimbo wa Enjoy ambaye yuko na Jux pia, na imeweza kuonekana kwamba moja kati ya kitu kibaya sana ambacho kimeweza kuikosesha Bongo Fleva ile thamani yake ya uhalisia. Imepelekea mpaka msanii Alikiba ameweza kuandika ujumbe ukiashiria kwamba anaponda kile kitendo ambacho Diamond Platinumz ameweza kukifanya, kwamba cha kutuhumiwa kufanya sampling ama kuiba idea ya nyimbo zake ambazo ameweza kuziachia hivi karibuni. Sasa kwa mujibu wa moja kati ya jarida ambalo linatoa taarifa kwenye upande wa burudani kwa upande wa Nigeria unafahamika kwa jina la Unorthodox Reviews, umeweza kutoa listi ya nyimbo ambazo Diamond Platinumz ameweza kuzichop ama kuiga idea kutoka kwenye nyimbo za wasanii wa Nigeria, na hapa ameweza kukuwekea listi ambayo mimi nakusogezea hapa kupitia Bongo Shaz TV. Lakini pia kabla hujasanuka na mchongo huu, ni kukaribishe kwanza, kama ndo kwanza unaisikiliza hii sauti, karibu sana. Hii ni Bongo Shaz TV na usiache kusubscribe chini ya video hii, bonyeza alama ya subscribe mara moja, lakini pia alama ya kengele itakuwa imekaa kiushindi sana. Sasa Unorthodox ameweza kuachia listi ya nyimbo za Diamond Platinumz ambazo ameweza kuhusika, ambazo zimeweza kufanya sampling ama ameweza kusample nyimbo za Nigeria. Anaanza nafasi ya saba. Wimbo wa Diamond Platinumz unaitwa Balao, ameweza kusample wimbo wa Naira Marley ambao unafahamika kwa jina la Soapy. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufanya kolabo hii imeweza ngoma hii imeweza kwenda mbali sana ya Diamond Platinumz, lakini shutuma zimeweza kuelekezwa kwamba ameweza kuchukua idea ya Naira Marley. Namba sita, Diamond Platinumz kupitia wimbo wake wa Loyo ameweza kusample wimbo wa Wizkid pamoja na Tems ambao unafahamika kwa jina la Essence. Lakini pia namba tano, Diamond Platinumz ameweza kusample wimbo wa Gidi kwenye wimbo wa Wizkid kutokea pande za Nigeria pia ambao unafahamika kwa jina la Show You the Money, kwa maana ya kwamba kuna mistari pale ambayo Diamond pia ameweza kuirudia. Lakini pia shutuma zingine, Diamond Platinumz anashutumiwa kuiga wimbo wake wa Gidi pia umo umo ndani kwenye baadhi ya sehemu ambapo ameweza kuiga wimbo wa Burna Boy unaofahamika kwa jina la Gbona, moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri pia worldwide. Na nafasi ya tatu pia ama wimbo wa tatu ambao Diamond ameweza ku sample unaifahamika kwa jina la Jeje, alafu kupitia wimbo wa Wizkid ambao unafahamika kwa jina la Joro ameweza kuchukua idea yake pale. Lakini kama haitoshi pia kupitia wimbo wa Diamond ambao ameweza kumshirikisha Mbosso anafahamika kwa jina la Yataniua ameweza kusample wimbo wa Ashake ama wengi wanamuita Asake, lakini pia wimbo unaitwa P-Bye. Sasa wimbo ambao umeweza kuleta gumzo pia hivi karibuni mara baada ya kutoka ni wimbo ambao ameweza kushirikishwa na Jux, Juma Jux, na Diamond Platinumz mwenyewe ameweza kusupport kwa mikono miwili kwamba wimbo ni mkali na ameweza kuupa jina la Enjoy, ikiwemo kwenye moja kati ya nyimbo ambazo zinaleta ushindani sana kwenye game ya mapiano ama Bongo Flava kwa sasa hivi. Na wimbo huu umeweza kushutumiwa kwa kukopi ama kuchukua idea kuanzia beat mpaka aina ya melodies na nini kwenye wimbo wa Spyro ambayo unafahamika kwa jina la Who is Your Guy, kwa maana ya kwamba hizi nyimbo zote zimekuwa sampled kutokea pande za Nigeria, kitu ambacho kimeweza kuleta mitazamo tofauti tofauti. Wadau wengine wameweza kuona ni kitu chanya, kwa maana ya kwamba unaweza ukachukua idea ukaidevelop, kwa maana ya kuiendeleza, lakini wengine wanaona kama vile Diamond Platinumz kama kioo cha jamii ama msanii mkubwa anafanya kitu cha aibu cha kulitia taifa ama analitia taifa aibu, kitu ambacho kimeweza kuonekana tofauti sana. Sasa Diamond Platinumz ameweza kuwa na hasira kubwa sana mara baada ya hiki ambacho kinaendelea kupitia Insta story yake, ameweza kuandika message ama ujumbe tofauti tofauti, ikiwemo huu ambao anakusogezea sasa hivi kupitia Bongo Shaz TV. Diamond ameandika, "Agasti nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Tast Trust we good, kwa maana kwamba alikuwa anataka kuandika trust. Mungu ni mwema na Bongo Fleva itamaliza huu mwaka kwa heshima. Sasa ameweza kuona namna gani ambavyo anazungumzwa ama watu wanazungumza maneno tofauti tofauti kuhusiana na kazi zake, lakini this time around ameahidi kuja na kolabo mbili nzito za Kimarekani, na watu wengine wakasema kwamba huenda inspiration ama hii mikiki mikiki imeweza kusababishwa na Harmonize, kwa sababu pia Harmonize sasa hivi ameweza kuwa anajikita kwenye upande wa kutengeneza kolabo za kimataifa na tayari ameshatoa kionjo cha wimbo wake wa I Made It akiwa amemshirikisha Bien pande za Kenya, lakini pia Bobby Shmurda kutokea pande za Marekani. Lakini pia ameweza kufanya kazi na Spice Official, moja kati ya malkia ama queen wa dancehall, lakini pia ameweza kutangaza kolabo yake na Nicki Minaj. Kwa hiyo kwa kiashiria hicho unaweza kuona Diamond Platinumz ana hasira kiasi gani kwa namna ambavyo anaweza kuzungumza ama ameweza kutangaza kolabo zake mbili za Kimarekani, kitu ambacho watu wengi wanatafsiri kwamba game imekuwa kubwa sana na inspiration pia ameweza kuitoa kwa wasanii wengine kama Harmonize, tofauti na ilivyokuwa inaonekana pale awali. Sasa katika zile shutuma zote ambazo Diamond Platinumz ameweza kushutumiwa na watu mbalimbali kuhusiana na kuiba, kudhalilisha muziki wa Tanzania kwa maana ya Bongo Flava, basi Harmonize ameweza kama kumtetea hivi kwa namna taswira ambavyo inaonekana kupitia Insta story yake, na ukiachilia mbali zile tofauti ama migogoro ambayo watu wengi walikuwa wanaiona kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platinumz, lakini Harmonize ameweza kuandika ujumbe huu ukiashiria kwamba anamtetea Diamond Platinumz kwa kile ama shutuma ambazo anashutumiwa kuweza kuiba ideas ama kusample nyimbo tofauti tofauti za pande za Nigeria. Harmonize kwenye Insta story yake ameandika especially, akaweka bendera ya Tanzania, personally I don't have anything to prove in our own country. I really don't have enough to fight my own blood brothers, that's why. Anazungumzia kwamba yeye binafsi yake hususan kwa Tanzania binafsi hawezi kufanya chochote kwa ajili ya kuonyesha dhahiri kwamba katika nchi yake anafanya nguvu ya kuweza kupambana na kaka yake wa damu ama kaka zake wa damu, kwa maana ya kwamba yeye ameashiria kaka zake ambao amemtangulia kwenye game ya muziki. Alafu akaendelea kuandika I swear to God we too older for that I can be business. Yes, anasema kwamba ni kitu ambacho kama kimepitwa na wakati cha muda mrefu sana na inaweza kuwa ni biashara. Umeona bana, anasema but what the future, let's team together, we can do it bigger. We are lucky enough to be African. Let's learn from our neighbor Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana huku huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonyeshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love business, let everyone do it on his own way, we are going to the top. Ameashiria kwamba kila mtu anaweza kufanya njia yake alafu kuweza kufika pale. Kwa hiyo tujifunze kwa ndugu zetu Nigeria pale, majirani, alafu pia itakuwa ni kitu poa sana. So ameweza kuonekana kwamba anamkingia kifua hivi Diamond Platinumz, ukiachilia zote zile tetesi za kwamba huenda wawili wakawa na sintofahamu masuala ya beef na nini na nini, lakini pia ameweza kuandika kwa ujumla kuhusiana na namna ambavyo watu wanashutumu wasanii wa Tanzania kwa kile ambacho wanakifanya, hususan hivi karibuni imeonekana Diamond amehusishwa na hilo tukio kwa moja kwa moja. So tuandikie maoni yako kupitia Bongo Shaz TV, tuambie wewe kwa upande wako unaona kitu gani hapa. Ikumbukwe Diamond Platinumz sasa hivi miongoni mwa ngoma ambazo ameweza kuziachia juzi kati tu hapa ni hii ambayo ameshirikisha Shlay, inafahamika kwa jina la Shu, naendelea kufanya vizuri zaidi ikiwa ni official video ameachia rasmi. Ndani ya siku 7 imeweza kutazama mara milioni 2.2 na ushare hivi kwenye upande wa YouTube. Lakini pia ameachia wimbo mwingine na Chike ambao anafahamika kwa jina la My Baby. Hii ikiwa ni official lyric video imeweza kutazama mara 57K ama elfu, kwa maana ya kwamba ndani ya siku 12 tu imeweza kupata watazamaji hao. So tuambie kwa game ya Bongo Flava ambavyo inaenda, shutuma za kwake Diamond Platinumz. Kwa wewe ambaye unafuatilia Bongo Shaz TV, una maoni gani kuhusiana na hiki? Lakini pia nikusihi kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza unasikiliza hii sauti, bonyeza alama subscribe chini ya video hii, kwa maana ya mkono wako wa kulia pale utaona subscribe imeandikwa kwa alama nyekundu, gusa. Lakini pia usiache kugusa alama ya kengele mara moja, alafu itakuwa poa kinoma, utakuwa umejiunga na timu ya Bongo Shaz TV. Mimi naitwa Piwa Magic, ni cheki Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Piwa ya Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza.